Ulimwengu. Anasema juu tu ya maombi ya walio wake tafupisha muda. Kama hafupishi muda, kuna yule anaweza sikia. Kuna siku ingine tulikuwa katika maombi tu hapa mpaka ikafika kiango. Maombi marefu tulifanya hapa mpaka ikafika kiango, ninavaa nguo hainishiki tena. Sijui mliona nikiimba hapa, niko napandisha, naimba napandisha, naangalia mchungaji. Hii inaitwa nini? Trouser. Trouser haishiki tena kwa mwili. Trouser ya mchungaji haishiki tena. Ameshakamata mshipi wake, ameshatoboa toboa mahali ilikuwa, ameshatoboa tena ili iweze kushika kwenye kiuno. Maombi ya walio wa Bwana yatafupisha muda wa kanisa hili. Asikiaye maombi Mungu wetu anajibu kwa wazi. Mungu wetu anasikia, baadaye anajibu. Wakati watu wanaomba hawajuagi kile kitatokea pale chini. Naona watu wanakuja wanaomba, sina haja ya kutaja wale wanaomba, wakufunga, wakufanya kazi nini. Sawa, watavuna pale mbele, ndio mtasema he, mbona na huyu amevuna? Vipi amevuna? Aliomba. Katika kuomba kuna siri nyingi. Bwana analipaga, si kama mwanadamu. Na Mungu anapolipa hawezi akalipe kama mwanadamu. Ulisha 22. Okay, 22. Machaguliwa juu ya wachaguliwa wake, mabaki za Mungu. Haleluya! Kama wewe ni mchaguliwa wa Mungu kweli, utajisikia uko na furaha, utasema kumbe Mungu ananijua. Wangapi wanaamini kama Mungu anawajua mahali hapa? Haleluya, haleluya, glory, haleluya. Yesu ni mwema sana. Na wakati mtu atakapowaambia ninyi, tazama Kristo ni hapa au kule, msiamini, kwa sababu Wakristo wa uongo watasimama na manabii wa uongo, nao watawaonyesha alama kubwa na maajabu. Unasikia hili neno linajirudi mara kwa mara. Yesu anasema hili neno mara kwa mara. Si tuko tunasoma sote Biblia? Mara kwa mara narudilia hiyo jambo. Manabii wa uongo. Manabii wa uongo wale watajitokeza na Wakristo wa uongo leo kwenye makanisa. Bwana atakapokuja kusema acha niangalie watu wangu, kanisa la 1000 atapata watu wawili tu, wengine ni Wakristo wa uongo. Sio mimi naongea, neno linaongea. Hebu shela soma. Unasema manabii wa uongo. Jamani tuwe macho. Jamani tuwe macho. Na waomba jamani tuwe macho. Tuwe macho. Watu wawili wanaweza kuwa wanatembea, mmoja yuko hapa, mwingine yuko hapa, tunaenda njia moja kama tunaongea lugha moja. Sawa? Kama hatuongee lugha moja, hatuwezi tembea pamoja. Hatuwezi tukatembee pamoja na hatuongee lugha moja. Maana nitakwambia hivi kwa wema, utanirudishia kwa ubaya. Maana hatupatani. Tutatembeaje pamoja na hatupatani? Tutasemaje tuko wa Kristo na hatupendi Kristo? Vipi sasa? Vipi? Mimi ni wa Kristo, lakini wakiangalia matendo yako ni nyuma ya Kristo. Mimi ni Mkristo, mimi ni wa Kristo, mimi ni Mkristo. Kila mtu ni Mkristo. Hata mtu nakuta hapo nje anatoka kuiba, unaokoka? Ndio, ninaokoka. Naokoka, najua Yesu.
Juu. Tutaendaje njia moja na hatupatani? Tutagombana kwa njia. Kanisa la Smirna, tutaendaje njia moja na hatupatani? Kanisa la Jesus Coming Soon, tutaendaje njia moja na hatutapatana? Tutagombania njiani, tutagombania njiani. Ukiwa Mkristo na alama zako zote zionyeshe kama wewe ni Mkristo. Mahali ambapo wanafunzi walikuwa katika hali yao tu walikuwa wanawaona hawa ni Wakristo, maana wanafanana Kristo, wanafanana kazi ambazo Kristo alikuwa anafanya nao wanazifanya, hata kama wangejificha, lakini kwa matendo yao wangewajua ya kwamba wao ni Wakristo, maana walikuwa wanafanya kama Yesu Kristo. Ndiyo maana walitambulika, hata kama wangelidanganya waseme hapana, yule hatumjui, kama vile huyu jamaa pale wanamwambia wewe ulikuwa pamoja na Kristo, ulikuwa pamoja na Yesu, wewe ni mfuasi wa Yesu. Akasema hapana, simjui. Petro akamkana Yesu, akamkana Yesu. Petro yule ambaye alitembea naye, akaona maajabu na miujiza Yesu aliyofanya. Petro alikuwa pale akiona kila kitu. Petro alikuwa karibu na Yesu. Oh, lakini wakati Yesu alienda kusulubiwa, mahali ambapo alikuwa, wale walikuwa wanamfuata Yesu kumuua, wanasema oh, kwa roho tu ya kichungaji na roho ya upendo ambao Petro alikuwa naye, lakini anaogopa kufa. Yeye na mimi wataniua kama vile wanavyofanya Bwana wangu. Sitaweza haya mateso ya Bwana wangu, acha nijifiche. Lakini Yesu, ninakupenda, ninakupenda tu Yesu, lakini acha nijifiche, maana ninaogopa mateso. Oh, wakamwambia, wewe kutazama kwako, mavazi yako, jinsi ulivyo, ni umoja wa Kristo. Hey, haleluya. Acha wakuone huko nje, waone wewe ni Mkristo, waone unafanana Kristo, waone njia zako na mapito yako inafanana Kristo. Jamani, wanafunzi hakungekuwa jinsi ambapo watahepa. Watahepa je? Harufu ilikuwa ya Yesu, mwenendo ulikuwa kama wa Yesu, mavazi ilikuwa ya Yesu, kuongea ilikuwa ya Yesu, kila kitu chote kilikuwa kinafanana Yesu. Wanafunzi wazuri wanafanana mwalimu wao. Wanafunzi wazuri wanafanana mwalimu wao. Wanajua mwalimu anatembea hivi, sisi pia tutembee hivi. Mwalimu anapenda hivi, sisi pia tufanye hivi. Mwalimu, oh Yesu wangu tusaidie. Wanafunzi wazuri, wanafunzi wazuri, hata ufichike kama uko Mkristo, watakutambua tu, hata kwa maneno yako. Saa uko katikati yao. Sister Mas, uko katikati ya wenzenu hapo job, munaongea munaongea, wanasikia mara moja umeshasukuma neno ya Mungu pale. Mazungumzo yako iko kinyume, lakini na wewe ni kama unapendaga huyu Yesu wako sana. Acha kumtetea Yesu mahali popote, mahali popote wakujua ya kwamba umeokoka. Mahali pao wanakusanyika, wewe ukuwe tofauti. Hata kwa hizo vitu zenu mnafanyaga, sijui hizo meeting wanaitwa nini, hizo machama,